Hapa kwenye hili eneo hili limezungukwa na hoteli ngapi ambazo wageni wanakuja kwa dhamira ya kupumzika wakaondoka na nyuzi nzuri ya kuhusu nchi yetu. Wewe unatufanyia hivi?
Nadhani hili swala mimi niliandika barua na nikakuja mpaka wilayani.
Ukiandika barua ni sahihi, lakini kuandika barua ni kupeleka ombi, na ombi wajibu wako usubiri nini?
Ujibiwe.
Umeshajibiwa eh?
Nadhani nilijibiwa. Nadhani nilijibiwa.
Ulijibiwaje?
Nadhani.
Ulijibiwaje? Nipe hilo jibu ulojibiwa.
Ngoja nitafute, lakini nadhani nilijibiwa.
Sio utafute, sio nadhani umejibiwa.
Kama haikujibiwa
Yani unaniletea Kiswahili ambacho hakiko sawa. Kwengine ulikoandika wapi?
kote nilipeleka kwa mkuu wa wilaya, nilipeleka kwa Baraza la Sanaa,
Baraza la Sanaa Juma, hiyo barua yake umepokea? Yaani hapa tumekuja sote tunahusika na hilo ombi, kama ulilipeleka kweli.
na nikupeleka nilipeleka. Na nadhani kopi ninayo.
Majibu umepata? Alafu wewe andika tena barua ya kujieleza kwa nini umefanya ulichokifanya. Haiwezekani mtufanyie mambo kama haya.
Klabu ninalo lakini toshelezi.
Klabu fanya kwenye klabu, wala hakuingilii mtu kwa sababu tulishakubaliana.
Basi nitahamisha sababu klabu ile pale, lakini kwa watu hawa hawatoshi, inabidi watu 200
Shafahamu? Hawatoshi, chukua wanaotosha kwa capacity ya klabu yako. Kwa nini ulazimishe watu 1000 wakati wewe una ukumbi wa 200? Ingiza hao wao 200. Kwanza hapa mnatufanyia mambo gani hapo? Wapo hapo nje wanaojiuza tena wanafanya matendo ya ufuska yasomana.
kwa jambo hamna.
Serikali haijazuia upigaji wa mziki, lakini imeelekeza kwamba upigaji wa mziki kwenye maeneo ambayo wengine wanatakiwa waendelee na taratibu za maisha yao, basi kuwe na kumbi maalum zilizodhibiti sauti, na huko wataendelea kupiga, kwa sababu yawezekana wageni wengine wanapenda mziki, lakini kuna night clubs kama zilivyoruhusiwa, kwa maana wengine wasisikie huko ndani kuna nini, na sisi huwa hatushughuliki na hao as long as usalama wa watu upo. Lakini tumebaini kwa maeneo ambayo mziki unapigwa maeneo ya wazi, hata usalama wa hao wageni basi umekuwa mdogo. Kwa hiyo kamati ya usalama tuna wajibu wa kuhakikisha watalii wanaingia kwa wingi Zanzibar ndani ya mkoa wetu, lakini sisi tuna wajibu wa kuhakikisha wanakaa.